Kwa hiyo mara nyingi wale ambao wanafanya ukatili wanakuwa wao wamefanyiwa ukatili au wamefundishwa kuwa wakatili toka udogo, nategemea amelelewaje, usilie. Kwa hiyo ukipata hasira, unajua hata chupa au gesi kwa mfano, unakandamiza unakandamiza, mwisho baadaye na kama mwanaume unakuta ameambiwa wewe ndio unatakiwa uwe mtoaji, uangalie familia, alafu mazingira sasa hivi hayamwezeshi. Kwa hiyo asipofanya au asipotoa kwa ajili ya familia yake anadharauliwa. Na mwanamke naye anaona kwamba tunafundishwa mila na desturi kwamba kila kitu anachofanya mwanaume ni sawa, wewe inabidi umsikilize, wewe inabidi ufanyeje. Kwa hiyo na mwanamke naye anabaki nyuma. Au mwanamke na sasa hivi dunia inatupa fursa wote wanawake na wanaume kuwa na hali za kiuchumi, kupata income, kupata kipato. Mwanamke akipata kipato zaidi kuliko mwanaume, ye mwenyewe labda anaweza akajisikia au mwanaume akajirudisha nyuma. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana ambazo zinafanya unyanyasaji unatokea: mafundisho, mila na desturi, hali ngumu za kiuchumi. Lakini yote ukiangalia ni zile mila na desturi na jinsi gani tunavyokuzwa na mambo gani tunaambiwa kufanya.
Kwa maeneo ambayo nyinyi mmekuwa mkiyatembelea kwa ajili ya kutoa elimu, kwa ajili ya kujua kwamba kunaendeleaje na masuala haya yote ya unyanyasaji wa kijinsia, naamini mmeshafanya maeneo ya mijini mijini na yale maeneo ambayo ni ya kijijini. Unyanyasaji wa kijinsia ambao unafanyika maeneo ya vijijini na ambayo yako mjini, kuna utofauti wowote kati ya hizo sehemu mbili?
Tunapoangalia na kuzuia na kukataza, na lazima tuangalie maeneo tofauti. Yote yanafanana na ulimwenguni kote unyanyasaji unafanana, vinapishana kutegemeana na hali. Sasa nikisema vijijini na mijini, labda mjini kutokana na teknolojia hazipo, mtu atatumia mazingira yaliyopo kunyanyasa. Mwanamke atabeba kuni, mwanamke atabeba maji mbali, mwanaume asimsaidie kwa mfano. Lakini mjini unaweza kuwa unafungua bomba, kwa hiyo unyanyasaji wake utakuwa tofauti, aidha atapigwa au atapanda daladala, mme ana gari anaenda. Kwa hiyo hizo ndo zinatofautisha, lakini mara nyingi ni kwa ujumla kipigo kiko pale pale. Na tunatumia takwimu za kitaifa kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu, National Bureau of Statistics, na zinatuonyesha kwa mfano unyanyasaji wa kipigo uko sana Dodoma, na watu wanafikiria physical violence iko very high, iko zaidi Dodoma, lakini tunafikiria iko Mara kwa sababu Mara wanajieleza zaidi na wanazungumza zaidi, lakini Dodoma kwa mfano hawasemi sana. Kwa hiyo tunafikiria unyanyasaji uko zaidi. Na unyanyasaji kwa mfano wa wasichana, hata kuolewa ni unyanyasaji, kumwoza mtoto mdogo miaka 9, 10, huo pia ni unyanyasaji. Uko sana Shinyanga, uko sana Tabora. Ndoa za utotoni pia ni unyanyasaji. Tunamweka mtoto wa kike, ingawa kuna mitazamo tofauti, tunasema kwamba anajipeleka. Mimi naamini mtoto mdogo hawezi kujipeleka. Mazingira yanamfanya mtoto awe vile. Tunamfundisha nini mtoto wa kike? Kwa hiyo iko sana Katavi, watoto wadogo sana, na sasa hivi watoto wanabalehe mapema. Unaweza kukuta mtoto miaka 10, tumesikia juzi juzi tu hapo, sijui mwezi uliopita, kwamba amepata mimba. Mtoto wa miaka 10 anatongozaje? Kwamba tunasema wasichana wanajipeleka miaka 10 kweli. Kwa hiyo hata wale wanawaangalia, kama ni mtoto wako wa kumzaa huwezi kumtongoza. Unaweza ukampenda, kuna jinsi mbalimbali za kupenda. Kwa hiyo pia zimetofautiana, na sasa hivi kama UNFPA tukishirikiana na Wizara ya Jinsia, hasa kitengo cha maendeleo ya jamii, tunafanya naita study moja ya kuangalia mila na desturi mbalimbali katika mikoa kama 8 ikiwemo na Zanzibar, kuangalia mila na desturi zinazosababisha ukatili zaidi na mila nzuri ambazo zinaweza zikatumika ili kupunguza ukatili. Kwa sababu hata sasa hivi mila na desturi tumeiga, tunaigana zile zilizo mbaya.
Hatuigi nzuri. Kwa hiyo tunataka kutumia hii study na kile ambacho tutakipata ili kukuza mila nzuri. Tuna mila nzuri nyingi sana ambazo zitatusaidia kuleta upendo na mshikamano katika jamii, familia, kwa sababu familia ndo zinakuza jamii. Kama tutakuwa na mama ananyanyaswa, baba, lakini zaidi tumesema wanawake na wasichana, kwa sababu mila na desturi ndo zinamweka katika hali duni tuseme. Lakini sio kila mwanamke ana hali duni, ni ile hali ambayo anakuwa nayo imemkuta ndio inamfanya awe duni. Unaweza kukuta hata wanaume, na mara nyingi pia na wanaume wananyanyaswa sasa hivi, na hasa watoto wa kiume wananyanyaswa. Na mwanaume akinyanyaswa hasemi, kwa sababu mila na desturi inamtaka awe ngangari, na hiyo inakuwa mbaya zaidi. Ile nadharia ya unyanyasaji inamfanya mnyanyaswaji awe mnyanyasaji, kwa sababu hapo kunakuwa na ushindano wa nguvu, power. Kama mimi nimenyanyaswa, siwezi tena kumrudishia yule anayenyanyasa, nitatafuta yule mdhoofu wangu ni mnyanyasi. Kwa hiyo ile inazunguka. Kwa hiyo huyu anayenyanyaswa ana mnyonge wake. Kwa hiyo inaendelea. Sasa tunataka kwamba ile ikatwe, ile kuwe na upendo zaidi kuliko chuki na unyanyasaji.
Tarudi hii hapa ni The XO, tumepata kumsikiliza dada Christina, lakini bado kuna mengi sana ambayo tungependa kuyasikia kutoka kwake. Bila kusahau pia utapata kumsikiliza Afande Faiza, na yeye atakwenda kutufungulia zaidi kwa upande wao, kama jeshi la polisi na mkuu wa dawati la unyanyasaji wa jinsia kwa wanawake, wasichana na watoto na hata wanaume wote kwa pamoja. Lakini tuna mengi bado tunaendelea. Nakumbuka kwamba swala hili hatutalizungumzia kwa leo tu, tutaendelea kuhakikisha tunaenda nalo mbele mpaka na hata tuweze kujua na sisi kama The XO tunatoa msaada wa kuelewa na kwa hatua nyingine zozote ambazo mtu unaweza ukachukua pale ambapo swala kama hili linakutokea.
Kwa kesi nyingi sijaona kama kuna kitu kipya, lakini naweza kusema tu ni zile kesi ambazo mara nyingi mimi kesi zinazosikitisha pale ninapokuta kesi ambayo ya mzee wa umri mkubwa anapooa binti mdogo. Zile kesi huwa zinanisikitisha sana na zimekuwa nyingi ambazo unakuta binti ni mdogo, hana maamuzi yoyote, hajaenda shule, anakwenda kama commodity kwamba mzazi amechukua ng'ombe na babu anamchukua yule ni mtu mzima wa miaka 65, anachukua let's say mtoto wa miaka 12. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo vinaharibia maisha ya watoto. Yaani yule hana, hata kama yule mzee atakuwa leo hayupo duniani, kwa hiyo yule binti hatakuwa na option zingine zaidi ya kuwa anataka kuolewa, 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 sababu ndio itakuwa kinga yake, hana sehemu ya kuegemea, maanake ni swala la umaskini sasa hapo linakuwa limetawala. Kwa sababu ya mila zetu, sidhani hata kama mzee atakuwa na ng'ombe, ana watoto wengine wakubwa walikuwepo, anaweza kumwachia yule mtoto mifugo au vitu gani akaendesha maisha yake. Kwa hiyo unakuta yani nani kubwa zinazokuwa zinafanyika ni hizo issue za ku destroy maisha ya wa mabinti wadogo, na hizo zinanisikitisha sana. Lakini pia kingine ni issue ya masuala ya ukeketaji ambayo unakuta kwa ujumla yanawaathiri sana mabinti, na inapofika msimu wa ukeketaji unakuta mabinti wanakimbia nyumbani kwenda kwenye maeneo ambao tumewatrain kwenda kwenye maeneo yale. Kuna elimu zinatolewa mashuleni, kwa hiyo wanafahamu kwamba nikitaka kukeketwa naenda wapi, nakimbilia wapi. Kwa hiyo unakuta ni wale watoto ambao ukiwakuta labda wamekaa kwenye nyumba salama, ni watoto ambao wanakuwa na huzuni. Kama wengine unakuta hawajakubaliwa labda na wazazi wao kurudi. Wengine baada ya ukeketaji wazazi wao wakielimishwa wanakubali, wanarudi. Lakini kuna wengine hawawezi kurudi, kwa hiyo wanabaki kwenye ile nyumba salama. Sasa wengine wapo ambao kwenye nyumba salama hakuna. Kwa hiyo ina maana wale watoto wanakubali tu kwenda kukeketwa, wengine wanapoteza damu nyingi, wanapoteza maisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea. Lakini asilimia kubwa scenario za watoto kuolewa kwenye umri mdogo, kukeketwa, mimba, yani ni vitu ambavyo kwa kweli vinanisikitisha sana, ambavyo hawa watoto hawajitambui kabisa. Hawana future yao, hawaijui. Wangeachiwa watambue, wawe na maamuzi yao wenyewe, wajue wataishi maisha gani wao wenyewe, wanataka wawe kina nani. Kuna wengine wamekatishwa ndoto za masomo yao, wangeweza kusoma, wakawa viongozi, wakawa mama bora, wakawa kila kitu ambacho ni bora katika jamii hii. Wana uwezo, sio kwamba hawana. Lakini ndoto zao zimekatishwa kutokana na mila na desturi ambazo ni potofu.
Dawati haitoi siri ya mtu. Linaloongelewa litabaki kwenye faili, na ukiangalia wimbo wetu wa maadili unasema pale itakapobidi kwa mujibu wa sheria ndio nitatoa hiyo. Kwa hiyo dawati ina hicho kipengele kwamba inafanya kazi kwa usiri, inakusikiliza muhanga kwa usiri. Katika maeneo yote ambayo ofisi zetu zimekamilika za dawati kwamba zina vyumba vinne, ukienda pale kwanza unakuta kuna chumba cha kupumzikia ambacho kiko ndani. Kuna milango miwili, mlango wa mbele, mlango wa nyuma. Kwamba ukiona aibu kupita mlango wa mbele basi utapita mlango wa nyuma. Na ukifika pale kuna chumba cha kusubiria. Na ukimaliza wakati unafanyiwa mahojiano, kuna chumba maalumu cha mahojiano ambacho kimetengwa tofauti. Pale hamna askari mwingine yoyote zaidi ya anayekuhoji na wewe unayehojiwa. Na kama ni swala la mtoto, sheria ya mtoto inatuambia tuwe na afisa ustawi wa jamii au mlezi, guardian wake, labda mlezi au nani, kadi mtoto atakavyotaka wakati wa kuhojiwa awepo nani. Kwa hiyo ndo ataongezeka mtu mwingine. Kwa hiyo watahojiwa katika misingi ya taratibu zote za kisheria na taarifa zake zote zitakuwepo. Baada ya hapo taarifa zake sana sana faili linatakiwa kwenda kwa mwanasheria na baada ya kukamilisha upelelezi. Baada ya hapo ni mahakamani. Kwa hiyo kwa swala la polisi kusema vitu vyake vitatajwa kwenye vyombo vya habari, vitafanywa sijui nini, hakuna kitu kama hicho kwenye dawati la jinsia na watoto.